Tuzo za muziki Tanzania kwa maana ya TMA, siku ya jana walifurahisha sana mashabiki wa muziki kwa sababu walitangaza baadhi ya vipengele ambavyo watu watashindania kwenye tuzo hizi za muziki kwa mwaka 2024. Na kama unakumbuka vizuri, mara ya kwanza walitangaza kwamba tuzo zitakuwa mwezi wa 6 na hakikutokea chochote, hawakutuambia chochote kwa nini waliahirisha, lakini jana walikuja kutujuza bana, waliita press na waandishi wa habari wakatujuza kwamba kuna mambo yaliingiliana katika maandalizi, lakini sasa hivi zinakwenda kufanyika, and if I'm not mistaken zitafanyika mwezi wa 9, though jana hawakusema, lakini nakumbuka siku moja tulikuwa BASATA wakasema za kwetu zinakuja mwezi wa 9, tulienda kwa ajili ya tuzo nyingine. So imekuwa ni habari nzuri, habari njema, na Diamondplatnumz ni moja kati ya wasanii ambao wameingia kwenye kuwania tuzo hizi, bila kumsahau Marioo ambaye alikuwa disappointed sana last time na aliweka wazi. Diamondplatnumz pia alikuwa disappointed, lakini this time around ameshiriki. Na tuliongea na mwenyekiti wa hiyo kamati ya tuzo na akaweka wazi kwamba msanii yeyote unayemuona ameingia kwenye hizi tuzo hajalazimishwa, ameingia mwenyewe kwa hiari yake na ameona potential ya yeye kuwa kwenye tuzo. Sasa mapya yameibuka. Rayvanny anasema kwake yeye anaona kuna figisu zinaendelea zinafanywa na wachache. Anaheshimu sana jitihada zinazofanywa na serikali kupitia wizara, lakini hatokubali jitihada, I mean, hizo figisu zinazofanywa na wachache kuzikalia kimya. So amejitoa na wasanii wenzake watamuwakilisha. Imekuwa habari mbaya kweli kweli. Na jana wakati tunasikiliza wakati wanataja vipengele ambavyo vitakuwepo kwenye tuzo hizi, hakutajwa Rayvanny kwenye msanii bora wa mwaka 2023. So nataka nikusomee kile ambacho amekiandika Rayvanny. Na kidogo tutadadavua kidogo tuone shida iko wapi au wapi ambapo anaweza kama amepata hiyo misunderstanding. Lakini karibu sana ndugu yangu, niko na Goldberg. Goldberg wao wanakukumbusha kwamba hiki ni kinywaji cha Kitanzania lakini pia ni cha kizalendo kabisa. Kama unahitaji kusupport vitu vya nyumbani, unahitaji kusupport viwanda nyumbani, Tanzania ya viwanda, right? So Goldberg wanakukaribisha sana kutumia kinywaji chao. Hiki bana kinaendana na vibe. Yani una vibe, hiki ndio chenyewe. Uko na marafiki, ndugu, jamaa, basi pata Goldberg yako. Hii haiuzwi kwa watu wenye umri wa chini ya miaka 18, na tafadhali tafadhali, kama una umri wa miaka 18 basi kunywa kistaarab. Lakini pia niko na ndugu zangu wanaitwa Mtash Motors. Mtash Motors siku zote nakwambia, una gari ya ndoto zako unatamani kuimiliki, unataka kuwekeza pesa kidogo kidogo, make sure unawatafuta Mtash Motors kwa sababu wao ni jibu la hicho unachokifikiria. Wao wanakuletea gari mpaka mlangoni kwako. Wao wanakukopesha gari kama umetimiza vigezo wanavyovitaka wao. Wao wanakupa ofa, haijalishi umechukua gari kwa mkopo au umechukua cash. Wanakupa ofa. Lakini pia unaweza kuagiza nao gari, inaweza isiwe pale kwao, ukawaambia bana, mimi napenda gari fulani iko nchi fulani na nini na nini, basi wanakusaidia kuagiza. Wanaitwa Mtashi_Motors kule Instagram, make sure unawacheki. Hawa wanapatikana Kachube Road Makumbusho. Lakini pia niko na ndugu zangu wanaitwa Webline Computers. Hawa sasa ni matajiri kabisa ambao wanatusupplyia vifaa vyote ambavyo tunatumia hapa kwa upande wa kompyuta, iwe desktop, iwe laptop, iwe accessories za kompyuta, make sure unazipata kupitia Webline Computers kwa sababu wao wanakupa guarantee ya hivyo vifaa ambavyo unachukua, lakini pia wana huduma bora sana. Make sure unawacheki kama Webline Computers kupitia ukurasa wao, I mean Webline_computers kupitia ukurasa wao wa Instagram. Sasa niko nakupa story kuhusiana na Rayvanny, right? Rayvanny kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika hivi: naheshimu jitihada za serikali yangu, wizara na baraza, kukuza sanaa na muziki wetu wa Tanzania. Naunga mkono jitihada hizi kwa 100%, ila sikubaliani na fitna za watu wachache. Hivyo kwa unyenyekevu mkubwa anasema naomba kutolewa katika tuzo zetu za TMA, kupisha wasanii wenzangu wataniwakilisha. I'm out. Alafu akaweka emoji za chui. So yeah, anasema anaheshimu sana jitihada za baraza na anaheshimu sana jitihada za wizara zote ambazo zina, I mean, wizara inayohusika na sanaa Katika kukuza muziki wetu na sanaa kwa ujumla, lakini hatovumilia fitna za wachache. Sasa ni fitna zipi? Unakumbuka mara ya kwanza Diamond pia amewahi kulalamika kama ambavyo Rayvanny analalamika kwamba haiko sawa. Sijui shida inakuwa wapi hasa. Naona this time wasanii ni kama wameitika sana, mpaka Diamond mwenyewe ameingia, mpaka Marioo ambaye alilalamika ameingia. Harmonize anaga noma. Mara ya kwanza alibeba tuzo ya msanii bora, sasa hivi pia ameingia kwenye tuzo ya msanii bora wa kiume wa mwaka. Actually, tuzo ya msanii bora wa mwaka, msanii bora wa kiume wa mwaka kwa mwaka 2023. Kumbuka tuzo tunaangalia record za mwaka jana 2023. So kwa mwaka huu ameingia Diamondplatnumz, ameingia Alikiba, ameingia Harmonize, ameingia Marioo, ameingia na Jay Melody. Rayvanny hakuwepo. Sijui kama uamuzi huu aliuamua muda mrefu akawaambia wahusika, alafu baadaye ndo amekuja kuandika au ameandika baada ya kuona kwamba hajawekwa kwenye wale wasanii, lakini si unatakiwa usubmit, takuwa kusubmit labda, unajua eh? So Marioo hata Alikiba mwaka juzi hakuwepo, right? So yeye pia amejisubmit, Diamond amejisubmit, Marioo amejisubmit and of course Jay Melody. Na moja kati ya kitu ambacho tulikuwa tunajadili sana siku ya jana wakati wanatangaza vipengele mbalimbali ambavyo vitakuwepo ni ugumu wa kipengele cha msanii bora wa kiume wa mwaka kwa tuzo hizi ambazo zinafanyika mwaka huu, rekodi yake ikiwa ni ya mwaka 2023. Ni ngumu sana ukimwangalia mtu kama Diamondplatnumz, ni godfather wa hii Bongo Fleva, amefanya mengi makubwa na anaweza akapewa hata kwa heshima tu kuwepo pale, you understand? Lakini pia ukiangalia Harmonize alikuwa na mwaka mzuri sana mwaka jana. Aha. Alikiba same same, alienda sawa na wasanii wengine wa kizazi hiki. Yeye utamwona walikuwa mwaka jana ndo ile mapate mfululu kama unakumbuka. Na Bwana Quavo. Jay Melody, oh, won't say a damn thing because mwaka jana ulikuwa mzuri sana kwa Jay Melody, ngoma zake zilifanya vizuri, watoto wa kike wananielewa kwa sababu wamezitumia sana, and of course Marioo, another story. Yani ni kigumu sana, sijui hata kama Rayvanny angekuwepo kingekuwa kigumu bado, kwa sababu na yeye pia alikuwa na mwaka mzuri mwaka jana. Though kuna kuzidiana, lakini tutauona ugumu wake. Do we have 8 minutes? Huh? Oh yes. So nafikiri tuna kila sababu ya kuwa na subra, lakini pia kuwa wavumilivu na kuwa wenye busara. Sijui Rayvanny ni nini kimemkuta, lakini yeye amesema kile alichokisema. Anyways, you know where to drop your comment. So drop it, drop it, and drop it now. Chui is out.